Chochote kuhusiana na tuzo za Academy ambazo wengi huzifahamu kama Oscar. Hizi ni tuzo za kila mwaka zinazotolewa na Chuo cha Sanaa na Sayansi ya Filamu, yani AMPAS, Academy of Motion Picture Arts and Sciences, zilizoanzishwa kwa lengo la kutambua, kutathmini na kuheshimu mchango wa tasnia ya filamu ya Marekani. Zinazingatiwa kuwa tuzo za kifahari zaidi katika tasnia ya filamu, na kushinda Oscar ni ndoto ya kila mwigizaji, mtayarishaji, mkurugenzi na mtaalamu yeyote anayehusika katika kuandaa filamu. Tuzo hizi za Academy zilianzishwa mnamo mwaka 1929 na Louis B. Mayer, rais wa Metro Goldwyn Mayer, yani MGM, ambaye alikuwa ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa kule Hollywood. Lengo lake lilikuwa kuunda tuzo ambazo zingekuza tasnia ya filamu ya Marekani na kuitofautisha na wengine. Sasa ilikuwaje tuzo hizi zikafahamika kama Oscar na kivipi jina hilo likaja kuwa maarufu zaidi kuliko jina rasmi la Academy Award? Iko hivi, wakati tuzo hizi zinaanzishwa mnamo mwaka 1929, mchonga masanamu Bwana George Stanley alipata dili la kuunda sanamu litakalobeba taswira nzima ya tuzo za Academy. Baada ya sanamu kukamilika, ikatokea katibu wa AMPAS wa wakati ule, Bi Margaret Herrick, ambaye alisema sanamu hiyo inamkumbusha mbali, imefanana na mkwe wake Oscar aliyoko kwake. Tokea hapo jina hili likawa maarufu, japokuwa baadaye kuna tetesi kadhaa zilizoibuka na watu mbalimbali wakijinasibu kuwa wao ndio waanzilishi wa jina hilo, ikiwemo Mr. Sidney Skolsky, mwandishi wa habari wa Hollywood, alidai kuwa ndiye aliyetoa jina la utani la Oscar. Pia Bette Davis alinukuliwa akidai yeye ndiye aliyeita sanamu hilo kuwa Oscar kwa sababu nyuma yake ilimkumbusha taswira ya mume wake Oscar. Lakini juu ya madai yote haya inaaminika kuwa siyo ya kweli. Kweli unabaki kuwa Bi Margaret Herrick ndiye alitoa jina hili la Oscar ambalo limekubalika sana na kutumika rasmi na AMPAS, yani Academy of Motion Picture Arts and Sciences.
And the Oscar goes to Halle Berry in Monsters Ball.
Leo hii sanamu hiyo inatambulika kimataifa kama ishara ya mafanikio makubwa katika tasnia ya filamu. Tuzo za Academy hutolewa katika kategoria mbalimbali zikiwemo filamu bora, mwongozaji bora, mwigizaji bora wa kiume na wa kike, mwigizaji bora msaidizi wa kiume na wa kike, hati bora ya asili, hati bora iliyobadilishwa, sauti bora, mhariri bora wa filamu, picha bora na mengineyo. Kila mwaka AMPAS huchagua wanachama wapya kutoka tasnia ya filamu ili kupiga kura kwa washindi. Tuzo hizi za Academy, yani Academy Awards, zinazofadhiliwa na Chuo cha Sanaa na Sayansi ya Filamu AMPAS, hujikusanyia kipato chake cha kiwango cha juu kutoka vyanzo vyake mbalimbali, na hii ni moja ya sababu tuzo hizi kuwa na thamani na hadhi kubwa. Baadhi ya vyanzo vyao ni ada ya wanachama wa AMPAS, malipo ya leseni ya utangazaji. Oscar ni tukio kubwa la televisheni duniani na AMPAS huuza leseni za utangazaji kwa vituo vya televisheni ili kuonesha sherehe hizo. AMPAS wakati mwingine hupokea michango kutoka kwa watu binafsi na mashirika yanayounga mkono tasnia ya filamu. AMPAS huuza bidhaa zenye chapa ya Oscar kama vile nguo na vitu vya kumbukumbu ambavyo pia huchangia mapato yao. Wakati wa tuzo hizi toka kuundwa kwake, kumeshuhudiwa vihoja na matukio mengi ya kushangaza ambayo yaligusa vichwa vya habari duniani kote na yasiyosahaulika ukiacha tukio la ugawaji wa tuzo zenyewe. Haya ni baadhi ya matukio.
Namba 1, tukio la mwaka 1973, Marlon Brando anapinga vita ya Vietnam. Wakati Marlon Brando alishinda tuzo ya mwigizaji bora wa kiume kwa jukumu lake katika filamu The Godfather, alimtuma Sacheen Littlefeather, mwigizaji wa asili ya Amerika, kukataa tuzo hiyo kwa niaba yake. Littlefeather alitoa hotuba yenye nguvu kuhusu ukosefu wa uwakilishi wa wapendwa wao wa Amerika katika tasnia ya filamu na ukatili wa Marekani katika vita ya Vietnam. Tukio hili lilikuwa la kihistoria na lilileta mwanga kwa masuala muhimu ya kijamii na kisiasa. Tukio la mwaka 1998, hotuba ya Jack Nicholson. Wakati Jack Nicholson alishinda tuzo ya mwigizaji bora wa kiume kwa jukumu lake katika filamu ya As Good As It Gets, alitoa hotuba ya kukumbukwa iliyojaa kichekesho kwa mtazamo wa nje, ila ni yenye kejeli ndani yake. Alifanya utani kuhusu umri wake, mahusiano yake na hata kuhusu tuzo yenyewe. Hotuba ya Nicholson ilikuwa ya kuburudisha na isiyotarajiwa na ilimfanya awe mmoja wa washindi wa Oscar wanaokumbukwa zaidi. Tukio la tatu, tukio la mwaka 2001, Halle Berry anakuwa mwanamke mweusi wa kwanza kushinda tuzo ya mwigizaji bora msaidizi. Halle Berry alishinda tuzo hiyo kutokana na uigizaji wake katika filamu ya Monsters Ball. Hotuba yake ya kukubali ilikuwa ya kihisia na aliwashukuru wanawake weusi wengine ambao walipita mbele yake na kufungua njia yake. Tukio la nne, tukio la mwaka 2009, Robert Downey Jr. akishangaa ushindi wake. Alishangaza watazamaji na yeye mwenyewe aliposhinda tuzo ya mwigizaji bora wa kiume msaidizi kwa jukumu lake katika filamu ya Iron Man. Alikuwa amepambana na matatizo ya madawa ya kulevya katika siku za nyuma, na ushindi wake ulionekana kama ishara ya matumaini na ukombozi. Hotuba yake ya kukubali tuzo ilikuwa ya kugusa moyo na yenye shukrani. Ilionyesha jinsi Hollywood inaweza kuwa mahali pa matumaini na mabadiliko ya mtu. Hivyo ni kama hakutarajia yeye kuwa mshindi ukizingatia historia yake ya nyuma. Tukio la tano la mwaka 2017, Moonlight inashinda filamu bora. Filamu ya Moonlight ilishinda tuzo ya filamu bora na kuwa filamu ya kwanza kimapenzi ya mashoga kushinda tuzo hiyo. Ushindi huu ulikuwa uliovuka mipaka, uliwashangaza wengi, ulionyesha mabadiliko hasi yanayoendelea katika tasnia ya filamu kuhusiana na masuala ya LGBTQ+. Tukio hili lilikuwa la kihistoria kwa tuzo hizi kupokea maoni mengi ya ukinzani toka kila kona ya dunia na ilisababisha majadiliano na makongamano kwenye majukwaa ya kimtandao kuhusu uwakilishi wa masuala ya jinsia na maadili katika Hollywood. Matukio hayo ni baadhi tu ya mifano ya mengi ya kukumbukwa katika historia ya tuzo za Academy. Licha ya fursa nyingi zinazochagizwa na uwepo wa tuzo hizi, kushinda Oscar kunaleta heshima kubwa na kutambuliwa kimataifa kwa mshindi. Hivyo ni bahati iliyoje iwapo wasanii hutoa tuzo hizi, kwani hufuatiliwa na mamilioni ya watu duniani kote kila mwaka. Je, una lolote la kuchagiza kuhusu tuzo hizi? Tuandikie maoni yako. Mimi naitwa Brano.
I thank you all for this amazing award tonight. Let us not take this planet for granted. I do not take tonight for granted. Thank you so very much.